Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to Big Bravo TV.
Hello guys, sijui mko aje. I don't know if you're all good. Mimi niko mzima na namshukuru Mungu. Yeah, so today is another wonderful day. Mungu ametubariki nayo. As I speak, I speak as a disappointed man. Mwenyewe mkiniona hapo, nilikuwa nimekuja huku. This one is Nizi Oldonyo Sabuk ama Kilimambogo. Yes, of course. The one and only famous Kilimambogo. I specifically came here for prayer sessions. Wanted to go and pray. Personally, nilikuwa nataka somewhere high. So I was hoping to go to the top of the mountain. But I'm just coming, nimetoka hapo, actually from the other route. And I feel a bit sorry for me and a bit sorry for us. Because ni kama it will not be possible for us to go on top. Because mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana tungefika hapo juu. But nimepata it is a national park, so definitely iko na sheria na imefungwa. So there is a gate and you must pass there. You know, lazima ukuwe na original ID. Kando na original ID, there is payments to make, but unfortunately mimi nimeshindwa, which is only 500. 500 shillings per head. So ilikuwa ni mimi na cameraman wangu. That is kind of hard for the moment. So unfortunately hatutaingia. And secondly, the time. Time yenye tumeweza kukuja. Right now it's in the evening, kama mnaona. My shadow is very long. So this one means that it is like 6, 5 hapo jioni inaelekea, unaona? So we will not be able to see Ndonyo Sabuk, eh? Here the activities zenye zinaendelea huko ni hiking and, you know, checking wild animals. But for me, I wanted to dedicate the moment for a prayer session. But go. Tawaonyesha tu. I kinda recorded tukifika hapo kwa gate. So I'm gonna show you how it looks like. Yes, but in the meantime, this is how it looks like. Just look around. The place looks beautiful. Nice to admire this one. Everybody knows whose company is this or that. People are blessed. Just imagine all this. God. All this. Mungu tu. Watu wamebarikiwa. Alafu usikae mbali sana isikatike. Yes. Ni neema za Mungu tu na rehema zake. Clean water. Okay. Kwa maji inabebwa hivyo. I see. Wakulima. Hizo ni drip irrigation. Wow. Mungu tu atatubariki siku moja. Mungu atatubariki one day, hata sisi tutakuwa na zetu kama hizi. Hii. Yenyewe. Hebu mulika hapo karibu kabisa na hiyo nini uone. Hiyo karatasi imewekwa ya kuprevent nini? Ama ni evaporation?
Ya maji. Mananasi ndio hii. Hatupatikane tukimulika tuulizwe tunamulika kwa nini. That looks good. The people are blessed. Ewe Roho Mtakatifu, utuongoze sisi Wakristo. So kama guys venye nimesema, it is impossible kuingia leo. I was guessing now. Naambiwa for now it's evening. The best time that we can enter this, you know, morning times. No, I'm gonna head back home and come back tomorrow. Alternatively, I'll just find a place to sleep. And you know guys, hata kama sijawahi request kitu tu, si muni enable tu niweze kuingia huku. You know, nitaongea. Yes. Mni enable tu. I just want to see myself. Unaona pale mahali kuna zile booster pale juu. That is where I'm aiming. At the toppest. At the top. At the top. Is it toppest or the highest? Oh my God. Kiingereza ni ngumu. At the highest point, hapo ndio nataka kufika hapo. You know, I really wanna do this. Ila sijui nitaanza wapi. But by faith, by faith. Nitatafuta mahali leo nione kama nitaweza kupumzika huku. Oh my God. I wish I had a family that had accompanied me. Yeah, tumanage kuingia sote. Yo, we have a very wonderful session with nature where God can listen somewhere quiet. I mean, mtanisamea, but my love for nature is unconditional. I just love it so much. Oh my. My friend, kuna area ziko smart. Yes, don't also do, msisahau guys, we still have adventure sessions, so I also take this as an adventure session, eh? Bado tunafurahia, mimi na kala zangu huko. Tunakanyaga vumbi, kukanyaga vumbi. Kwa neema zake Mungu tu. Rehema zake. All shall be well. I cannot resist how this place looks like. Wow. Just look around. Check it out. Oh, this one's up. Wow, people are blessed. People are blessed. Yeah, huku nimesikia watu wakiongea Kikamba, it's like we are in a Kamba land. Huku ni ushago, huku ni ushago guys, a very beautiful ushago. Ushago imeomoka kiplani. Lakini hii ni mali ya mzungu kama sijakosea. Oh. Jamaa, tutaenda hivi. I show them a sign of Let me show you around, guys. Ndonyo Sabuk, Ndonyo Sabuk, Ndonyo, Ndonyo, ndio huku. Let me see the beauty of this place. Nasikia wenye huyo anasema, anaangalia wale, anasema huku ni mapenzi London. Anasema huyu amepelekwa kwa mananasi, ama tuwafuate tu sanitize. Huyu amepelekwa kwa mananasi sasa. Hajapelekwa mbali, kwa mananasi tu. Oh my God. Raha jipe mwenyewe, my friend. Oh. Hello. Wow. Huku kila. The area looks great. Kapo, huku ni Ukambani. I guess watu wengi wanaishi huku ni Wakamba. Sema. Wewe, si unibebe. Nitatoshea? Nikusukume? Nikusukume uende? Ah, kumbe unajua kuendesha. Good boy. Guys, I'm just showing you around. Kuna, I guess, yeah, there is the signboard yenye nilikuwa natafuta. Nimesema huku nilikuwa nimepita, but nikarudishwa pale kwa gate. Mambo. There we go. Ol Donyo Sabuk National Park. There we go. Ol Donyo Sabuk. Ndio hapa. Kenya Wildlife Services. Ol Donyo Sabuk. Ndio huku guys, tumefika. We just reached. Yes. Na pia wanatupatia kitu inaitwa Ololosowaan Resort. Wow.
Hello boss. Aje mjomba. Come. So guys, I guess hapo imebakisha tu mteremko moja ndio tuweze kufika kwa gate ya Oldonyo Sabuk, which I'm gonna show you there. Yes, I'm gonna show you, ndio venye inakaa. But I'm just hoping that tomorrow I'll be able to enter. So for now, 'cause it's evening, I will not be able to enter. Because probably nimeambiwa like kupanda juu, the least it can take ni 2 hours. But kwa mtu mwenye amezoea, wale wanapiga zoezi huko daily, it is only 1 hour. So I'll just put roughly 3 hours kwa watu wenye hatuna haraka kama sisi. And secondly, nitasema for me, it's gonna be a special moment for me and a very big moment for me. So guys, I urge you to support maybe wherever possible, pale tu inawezekana. Mimi nitashukuru na nitasema mbarikiwe sana. Na Mungu ni mwema, na Mungu ni mwema kila wakati. Tutaishi kuliinua jina lake. Guys, mimi nitasema ni asante, you know, for always choosing to be here. It is a great moment. It is a great moment, guys. Let us stand together and support each other. By God's grace, I know it will be possible na itawezekana. Siingie kwa shamba ya wenyewe nipate nimepigwa mawe bila kujua. So guys, nitasimamia hapo. Yes. But just to show you guys, Oldonyo Sabuk is just ahead towards that direction, eh? Towards that direction. Mungu awabariki. Yes. Ama tungetokea pale kidogo tuwaonyeshe hapa. Wow, wamefika mpaka huku. Yenyewe. Plantations. Plantations kibao. God's grace. Imagine you standing showing people that this is your property. God's grace. Wow. We. True. Na kitu inafanywa through drip irrigation. Ona tu. So guys, tomorrow, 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 guys, just make sure you support. Please, please, I urge you to support. Tuone kama tutamanage kuingia by morning. Alafu there is a lot we are gonna learn. There is a lot we are gonna see. And most of it, you know, ni kumshukuru Mungu kwa neema, rehema zake, kwa umbali ametufikisha. And I know all will be well for me. I want it to be an eye-opening event, because I believe nikipanda nitashuka na majibu. Yesu Musa alipanda na alishuka na majibu, na mimi nitapanda na nitashuka na majibu. Yes. I believe that. It's gonna be great. Mungu awabariki nyote. Mungu awabariki nyote.
Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn
In your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to